Tumekubali kuacha yote Bwana, tumekuja mbele zako Mfalme, tukuabudu wewe, mfalme wa wafalme, wewe Bwana wa mabwana, wewe chanzo cha uhai wetu, wewe chanzo cha uzima wetu. Tunakuamini wewe mfalme, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asubuhi ya leo tunapaza sauti zetu mbele zako, tukiungana na mataifa kukuabudu mfalme, maana ni wewe peke yako unastahili Bwana. Oh, tumekuja mbele zako Bwana kukuabudu uliye mtakatifu. Mataifa yote yatetemeka kukuabudu uliye mtakatifu. Tumekuja hemani mwako Baba kukuabudu wewe mtakatifu. Mataifa yote yatetemeka kukuabudu wewe mtakatifu. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako Bwana kukuabudu wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu. Oh, mataifa yote yanasema wewe ni mtakatifu Bwana. Ndio maana nasi tunapaza sauti zetu tunasema, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako Bwana kukuabudu wewe, unastahili kuabudiwa Bwana. Tunatambua hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Bwana. Tunapaza sauti zetu kuachilia ibada mbele zako, maana ndiwe Mungu umeketi mahali pa juu palipoinuka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Bwana Yesu, tumekuja, ndiyo Bwana, kukuabudu wewe, wewe peke yako Yesu, wewe peke yako Yesu. Tunatambua hakuna mwingine isipokuwa wewe Bwana. Tunatambua hakuna mwingine isipokuwa wewe Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yeah. Oh, hey, kukuabudu
Kukuabudu
wewe Yesu,
Yesu takatifu,
kukuabudu wewe. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, wewe Yesu, Ya mwisho mbele za Bwana. Ndiyo Mfalme, tunakuabudu wewe. Kukuabudu. Ndiyo Mfalme. Bwana Yesu. Wewe Yesu. Kukuabudu wewe. Wewe Bwana. Peke yako wewe ndiye. Wewe Yesu. Kukuabudu wewe. Bwana Yesu. Bwana mataifa yote. Yeah. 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 Bwana mataifa yote. Hallelujah, yeah, you're worthy, Jesus. Yeah, oh, yeah. Bwana Yesu mataifa yote. Hallelujah, yeah. Oh, yeah. Bwana mataifa yote. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Tunaliadhimisha jina la kwako Mfalme, maana wewe peke yako unastahili Bwana. Ndiyo Mfalme. We say, Bwana mataifa yote. Oh, hallelujah, kama sio wewe Yesu, nani angetupenda ulivyotupenda? Bwana mataifa yote.
Amen. Amen. Baba Mungu wa utukufu uliyejaa enzi yote, mamlaka yako haina mwisho, haipingwi, na makusudi yako hayazuiliwi, na shauri lako ndio litakalosimama kwa ajili ya kusudi lako la kuumbwa kwetu, ukatuweka katika nchi ya walio hai, nchi ya Tanzania, na leo tunasikika kutokea Kahama. Wewe Mungu usiyekuwa na mipaka, Unatawala mataifa yote bila kuonekana kwa sura ya kibinadamu. Sauti yako ndiyo tunayoisikia ukiwa umefichwa na nguvu ya utukufu wako, ikiwa imekuvisha utakatifu wako. Maana vazi lako na kao lako ni utakatifu, na utukufu wako ndio umejaza uwepo wako. Sisi watoto wako, waja wako, uliotuumba kwa sura yako na kwa mfano wako, ili tukuheshimu, tukutukuze, tukutumikie wewe, na wewe Mungu upate kujitukuza katika maisha yetu. Umetupa wingi wa siku wa kuishi chini ya jua, ukatupa kazi kwa ajili ya kujenga na kupanda. Tumeharibu, tumeng'oa, tumebomoa, tumeangamiza falme kwenye maisha ya watu zilizokuwa zikiwatesa, ili tujenge na kupanda ufalme wako katika maisha ya watu. Na leo unapokwenda kusema, ukaseme na mioyo iliyovunjika, ukaseme na roho zilizopondeka, ukagange majeraha ya walioumizwa, ya waliosahauliwa, waliokataliwa, walioachwa, na walio dhaifu waseme wana nguvu, na waliozimia waseme wana uwezo, kwa sababu Mungu unawawezesha katika mambo yote, katika wewe unayewatia nguvu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki cha kusifu, kuabudu, kutoa sadaka mbalimbali na matoleo mbalimbali ambayo watoto wako wamekutolea, ukatakabali dhabihu zao, sadaka zao za shukurani ambazo wamekutolea mwanzo wa mwaka, na mwaka huu uwe wa ajabu sana kwao, maana utajidhihirisha katika viwango ambavyo si vya kawaida. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Haleluya. Somo linasema kwa imani ngome zitabomoka. Kwa imani ngome zitavunjika. Kwa imani ngome zitaanguka. Kwa imani ngome zitabomolewa. Kwa imani ngome zitavunjika. Kwa imani ngome zitaanguka. Nafikiri umeshaanza kunielewa. Kwa nini kwa imani? Nataka niseme na wewe mtu wa Mungu. Unaweza ukawa unaishi kila kitu unakiona kigumu, na kila jambo unalotarajia kulifanya unaona ni zito mno. Huna uwezo, maana Mungu waongezea uwezo wasiokuwa na nguvu. Mungu wapa nguvu wazimiao. Huyu Mungu tuliye naye ni tofauti na yule tuliyofundishwa miaka ile. Mungu wa sasa tunayemjua sasa Anatenda katika viwango tofauti na vile tulivyokuwa tunaishi. Ndio maana unatakiwa kuishi kwa imani ili ngome zianguke, ili ngome zivunjike, ili ngome zibomoke. Nataka nikupe mfano mdogo tu. Wakati mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaandika hapa sura ya 11 mstari wa 30, anarifaa kazi aliyoifanya Joshua. Ukisoma kitabu cha Joshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16, unazungumzia maagizo ya Mungu kwa wana wa Israeli ili waingie kwenye nchi ya Kanani. Lazima watakutana na kitu kinaitwa ngome kwenye maisha yao. Maana yake kuna upinzani, kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna ngome za Yeriko ambazo zilikuwa zimejengwa kwa kuta kubwa nene za mawe mazito. Sharti uingie, lazima ubomoe, uvunje, kuta zianguke ndio uweze kuingia. Kuna wimbo ule wanasema ngome za Yeriko zimefanyaje? Zimebomolewa. Nataka nikuambie mwaka huu ukifuata maelekezo ya neno la kinabii, hakuna mlima utakaokuwa kizuizi mbele yako. Hakuna ukuta uliojengwa imara wa zege na chuma utakaozuia usipenye au usitoboe. Kila ngome itavunjika, kila ngome itabomoka na kila ngome itaanguka. Nataka niseme kinabii zaidi, alafu baadaye tuende tukaimbe. Tukafanyeje? Tukaimbe kwa kutabiri, alafu ngome hiyo ianguke iliyoko ndani yako. Umekuwa ukiombewa sana na umefanya mambo mbalimbali ili kuridhisha nafsi yako kwamba hiki nilichokifanya Mungu atajibu. Na pengine umefuata maelekezo mbalimbali ya dini, ya dhehebu lako na kadhalika, lakini hujatoboa. Kuna maelekezo wana wa Israeli walipewa. Ngoja kwanza tusome hapa 11 Waebrania mstari wa 30. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani ngome za Yeriko zilianguka. Kulikuwepo na maelekezo waliopewa wayafuate. Siku ya kwanza wazunguke mara moja bila kuimba, bila kusema chochote, bila kucheza. Wazunguke kimya kimya. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, mara moja. Ndiyo yalikuwa maelekezo. Joshua na jeshi la Bwana walitii, wakafanya hivyo hivyo kama maelekezo ya Mungu na maagizo yake yalivyoagiza. Siku ya kwanza wakazunguka, siku ya pili wakazunguka. Wenyeji wa mji wa Yeriko walikaa kutani, wakaanza kucheka, wakaanza kuwashangaa, hao watu wanafanya vitu gani? Wanasema kuta hizi zilizojengwa na mfalme kwa zege, kwa mawe makubwa, zinaweza zikaanguka kwa sababu wanazunguka. Utii wao ulisababisha ngome za Yeriko zikaanguka. Mwaka huu lazima uwe mtii, fuata maelekezo. Umeambiwa uwe mtulivu na msikivu, unyenyekee, alafu usiwe na tabia ya vurugu.
Maana kuna watu wengine wana tabia za vurugu tu, yaani analazimika afanye fujo. Nenda pole pole, kama haupo, kama upo. Usipende kusikika sana, ila nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako iliyokuelekeza uzunguke kimya, utembee kimya kama haupo, itasababisha mambo makubwa kutokea kwenye maisha yako. Siku ya saba waliambiwa hivi: waimbe, wapige tarumbeta, wacheze, sanduku la agano likiwatangulia mbele yao na makuhani wakiwa mbele yao na jeshi la Bwana likifuatia nyuma, wakiimba na kucheza. Wazunguke mara ngapi? Mara saba. Maana ni siku ya utimilifu wa ushindi wao. Leo siku ya utimilifu wa ushindi wako imekwisha timia. Ndiposa mtakapokwenda kuimba, ndiposa mtakwenda kupiga tarumbeta, kwa sababu Bwana na jeshi lake amekwenda mbele yao, amewatangulia kwa ajili ya kuangusha kuta zilizozuia kusudi la Mungu kutimia kwenye maisha yao. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, mwezi huu na mwezi wa pili kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya kwa ajili yako. Ngome zinaenda kuanguka, ngome zinaenda kuvunjika, ngome zinaenda kubomoka. Chochote ambacho kimekuwa kizuia maisha yako, vizuizi vya namna yoyote kwenye maisha yako ambavyo vimekuwa vinazuia usifike kule ambako Mungu anataka ufike, chochote kile ambacho kimeshindikana kinawezekana leo kuwa. Nimekuwa nikisikiliza ujumbe huu usiku kucha. Sijaandika popote. Sijaandika popote. Ujumbe huu umekuja makusudi kwa sababu tayari siku ya saba imekwisha fika ya kufanya mambo saba ambayo unatakiwa uyafanye ili kuta zako zianguke. Zikianguka utafika kule unakotakiwa kufika. Mungu anataka wewe ufanikiwe kwenye maisha yako. Mungu hapendi wewe ubaki kule ambako hutakiwi kufika. Unatakiwa uende kule ambako Mungu anataka ufike. Aya ya ya ya. Nataka nikuambie mwana wa Mungu. Aya ya ya ya. Mwaka huu utakuwa mgumu kwa wale wasioamini. Mwaka huu utakuwa mgumu kwa wale ambao hawana Yesu. Mwaka huu utakuwa mgumu kwa wale ambao hawataki kuamini maneno ya uzima. Mwaka huu utakuwa mgumu sana kwa wale wanaotegemea pesa. Mwaka huu utakuwa mgumu sana kwa wale ambao wanajivunia utajiri wao. Mwaka huu utakuwa mgumu sana kwa wale ambao wana kiburi cha dini, kiburi cha madhehebu yao, kiburi cha vyeo, kiburi cha silaha walizonazo, kiburi cha madaraka walionayo. Mwaka huu utakuwa mgumu sana. Kutakuwepo na upinzani mkubwa na uasi mkubwa kwenye maisha yao. Lakini wale ambao watasikia maagizo na maelekezo wakafuata wakatii, wanaenda kutoboa, wanaenda kupasua, wanaenda kupenya. Sema mwaka huu natoboa, napenya. Haijalishi ni jambo gani utakalolisikia, pengine likakushusha moyo, likakuvunja moyo. Ni maneno gani utakayoyasikia yatakayokatisha tamaa? Ni watu gani watakaoinuka mbele yako? Ni watesi gani, wa rangi gani, wa kabila gani watakaokuzuia, watakaokusema, watakaokutuhumu? Nataka nikuambie, ngome zinaanguka, ngome zinaanguka. Watakushangaa, watakushangaa. Kwa imani ngome zilianguka. Kwa imani ngome zitaanguka. Kwa imani matatizo yako yanaenda kuanguka. Kwa imani maadui na watesi ambao wanakuinukia asubuhi, mchana na jioni wataanguka.
Bali wewe, sema bali mimi nitainuka na kusimama, nitasema liko tumaini kwa wale wanaoishi katika tumaini. Watakuzuia, watakuzuia, watakukataza juu ya kile unachokiamini, juu ya huyu Yesu unayemwamini. Watakusema juu ya imani ulionayo, na pengine watakutuhumu kwa ajili ya mambo ambayo unayaamini na yale ambayo unayafanya na yale ambayo unayatenda. Lakini nataka nikuambie, ni lazima ufuate maelekezo. Ukiyafuata, hakuna ngome yoyote itakayokuzuia kuingia Kanaani. Yeriko itatii. Wenyeji wa mji watakuwa wanakushangaa, wanakucheka juu ya kile unachokifuata, maana unafuata kile unachokiona, na kile unachokiona ndicho kinachokuvutia, unakifuata. Walifuata maelekezo. Fuata maelekezo. Siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya, siku ya nne kimya, siku ya tano kimya, siku ya sita kimya. Siku ya saba wakaambiwa hivi, pigeni tarumbeta, imba, piga vinubi na zeze, shangilia, ruka ruka, cheza, maana kazi kubwa inaenda kutokea. Kuna matokeo makubwa ambayo wewe ulikuwa hujawahi kuyaona kwenye maisha yako, maana umemtii Mungu kwa sababu ya neno lake aliloliagiza ili uliishi mwezi huu. Mwezi huu enenda katika upya wa uzima. Enenda katika upya wa nini? Unaenenda polepole. Kinachokusababisha uenende katika upya wa uzima ni ile nguvu iliyoko ndani yako itendayo kazi ndani yako, yaani Kristo ambaye ni neno la Mungu, ambao ndio uzima wako. Ule uzima wako utakufanya ufanye vitu vikubwa ambavyo watu wa mji watakuwa wanakushangaa. Hivi na huyu anaweza kufanya hivi, na huyu anaweza akafika hapa hivi, na huyu anaweza akasikika. Utasikika na sauti yako itakuwa na ungurumo kama radi kuliko kishindo cha wakoma. Kwa imani, sema kwa imani. Nguzo za Yeriko zikaanguka, na leo zinaenda kuanguka. Watu watakuwa wanashangaa, maana wanajua historia yako, wanajua baba yako alivyo maskini, wanajua elimu yako, ulifeli darasa la 7 ukuingia kidato cha kwanza, ulifeli form 4 ukapata 0, ulifeli form 2 ukapata 0. Lakini nataka nikuambie, kuanguka maisha, kufeli shule sio kuanguka maisha, sio kufeli maisha. Mungu ajua, anajua destiny yako, anajua mwisho wako. Wako watu ambao watasema tunamjua huyu. Ni kweli wanakujua. Ulipokuwa duniani walikuwa wanakujua. Sasa umezaliwa, umekuwa kiumbe kingine, na hakuna anayejua maisha yako na makuzi yako na malezi yako kiroho. Yule aliyekuzaa mara ya pili, huyo ndiye anashughulika na mambo yako yote. Haijalishi watu wanakuona nje, unapanga nyumba ya mtu, unalala njaa, unavaa shati moja, wanasema huyu ni kauka nikuvae. Ndiyo navaa kauka nikuvae, lakini nina mambo makubwa yanaenda kutokea, ninaona mbali kuliko wewe unavyoona. Sikiliza, kwa imani, sema kwa imani. Kuta za Yeriko zikaanguka. Zilipokwisha kuanguka, kwa sababu walizunguka siku 7, na siku ya 7 walizunguka mara saba. Kwa nini mara 7? Na kwa nini hao watu wasingesema tuanze, manake Bwana yuko mbele yetu ametutangulia, ngoja sasa? Hawakumtangulia Mungu. Usije ukamtangulia Mungu, kwa sababu yeye amesema nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako, wala hakuna mtu atakayesimama mbele yako, nitakupigania na Wana wa Israeli tunajifunza kwao kwa sababu wao ndio walikuwa na Mungu mwanzo, maana alijidhihirisha kwao kwanza. Kila agizo walilopewa lilikuwa na maelekezo nyuma yake, na hao watu walifanya kwa makini sana, na ndio maana walifaulu, ingawa katikati yao kuna waliokuwa wabishi na kuna wengine walimkataa Mungu. Maelekezo yoyote unayopewa katika kipindi chote cha maisha yako, ukiwa mtii ukayatimiza au ukatekeleza wajibu wako katika yale maelekezo, lazima utatoboa, lazima ngome zitaanguka. Wengi tunakuwa tunafundisha randomly, hatufundishi watu kuwaweka kazini. Mafundisho yangu yanataka ya kuwajibishe wewe juu ya Mungu, ufanye kile ambacho Mungu anataka, sio wewe kile unachotaka. Usifanye mapenzi yako, fanya mapenzi ya yeye aliyekuleta, aliyekupeleka. Ukiangalia hata masuala ya kisiasa, kiuongozi na kiutawala, rais akisema, kila mtu anaimba wimbo wa rais alicho. Hamjaelewa? Ni kweli sio kweli? Juzi alisimama akasema, naruhusu mikutano ya vyama vya siasa. Hata wanasiasa na wao wa CCM wanasema rais ameruhusu vyama vya siasa, tunampongeza. Sisi Mungu amesema nini? Wangapi wanajua Mungu amesema nini toka Januari tarehe 1? Hatuimbi kile ambacho Mungu alisema. Tunasema ya kwetu, tunaongea ya kwetu, tunasema yale tuliyoyasikia, yale tuliyoyaona. Lakini Mungu alisema nini? Wametembea na maono ya Mungu ndani yao ili kutimiliza kusudi la Mungu la kuumbwa kwao, ili waweze kufanikiwa juu ya nchi, ili waweze kuwa watawala kama Mungu alivyowapa madaraka ya kutawala au mamlaka ya kutawala. Tupo tu tunaimba vingine, tunasema mengine, lakini hatujasema kile ambacho Mungu alikitamka. Haleluya. Rais kasema mikutano huru, wote wanaimba mikutano huru, na wengine wameshaanza kufanya mikutano. Lakini ni nani ambaye alisikia sauti ya Mungu inasema juu yake akaenda na hicho ambacho Mungu amesema? Wana wa Israeli walifuata maelekezo, walitii, na ndipo zile kuta za Yeriko zilitii au zilikubali kwamba sasa mwenye nguvu aliyelituma jeshi lake ameagiza tuanguke, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu iko ndani ya hawa watu, ya hili jeshi. Wamekubali kutii. Tulipokuwa na mwaka wa jana ulisema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya. Kwa hivyo kukubali na kutii kuna matokeo ya mema yaje juu yako. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Watu wengi hawataki kumjua Mungu, wanataka kujua siasa, maisha ya watu, kazi za watu, waimbaji wa nyimbo za Injili ambao ni celebrities, au walapa, au wa nini, michezo ya nini ile Bongo Flava. Na wengine utakuta hata kanisani humu wako busy kutaka kujua maisha yao. Labda kama una kitu unataka ujifunze ili ufanye modification ya kile wanachokifanya ili uwapige bao. Aya, sijajua kama mmeelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana mwana wa Mungu kuwa mtii katika maelekezo ambayo Mungu amekuelekeza toka Januari. Januari hii tumeingia kiaina.
Januari hii tumeingia kwa kufuata maelekezo fulani. Tukaambiwa hivi, mwezi huu ni mwezi wa kuenenda katika upya wa uzima. Sasa tafuta kuenenda katika upya wa nini? Wa uzima. Maana yake nini? Ili ufike mwisho umetoboa bila kuchoka, bila kukata tamaa, utatokezea kule. Na niliwaambia hivi, unaweza ukatoboa ukapanda hivi juu, kumbe umeacha kiwango cha level yako ukaenda angani, lakini Bwana atakuagizia malaika watakudaka. Hata kama umetoboa kwa kwenda hivi ukaacha ile level ya kutembea kwako, Mungu atatuma malaika watashughulika na maisha yako. Bwana atatuma malaika watashughulika na mambo yako. Bwana atatuma malaika watakuokota. Maana kwa Mungu hakuna makosa, na wala kazi ya Mungu haina makosa. Kama amekwambia utoboe, we umetoboa, lakini hujapima mbele yako, ili Mungu akuonyeshe kwamba anaweza kufanya mambo yoyote yasiyowezekana kwako au yaliyoshindikana kwako. Atatuma malaika wakusaidie ili usianguke. Nimesema mwezi huu, kuanzia mwezi huu mpaka mwisho, kuna mambo magumu yatatokea, especially wana wa Mungu. Kama msipokuwa makini, mtapelekwa sana polisi. Lazima uwe makini sana katika mambo yako, uwe makini sana katika matendo yako, uwe makini sana katika matumizi yako ya fedha, uwe makini sana. Jilinde sana na wanadamu, jichunge sana na wanadamu, jichunge. Kipindi hiki watu wengi watajaribiwa kwa habari ya uchumi. Ndoa nyingi zitavunjika kwa habari ya uchumi. Lakini fata nini? Fata nini? Usipofata maelekezo, ndoa yako itavunjika. Na watasema ndoa za Mwemezi hazidumu. Hujafata maelekezo. Mimi mbona ninakaa na mama yenu miaka 38. 30 years, 38 years. Ninaye, sijawahi kumfukuza, hajawahi kufunga mizigo. Lakini nyie mmefukuza wangapi? Wewe umeshavunja ndoa mara ngapi? Kuwa makini. Wewe nikwambie, mji wa Yeriko ulikuwa kilimani. Baada ya kuvuka mto Jordan, ngome ya kwanza ilikuwa ni Yeriko. Mungu akawaambia, msibomoe kwa mikono yenu, msirushe mizinga, nyie tembea pole pole, wacheke. Wakiwa juu wanawaangalia wanacheka. Wewe kuja kwako kwenye ibada za Alhamisi na Ijumaa, kuja kwako kwenye ibada za zoni kwa wamama, watu wanakucheka, wanasema na wewe umezidi, hufanyi kazi, mbona kila siku ibada ibada ibada, wanawapa nini? Na hawa wana wa Yeriko walikuwa wanawachungulia, wanashangaa kuona wana wa Israeli wanatii, wanazunguka tu barabarani. Maana ule mji ulikuwa umezungukwa na barabara, ile ngome ilikuwa na barabara. Hawaimbi, kimya kimya, hawaongei. Hakuna mtu alikuwa anamgusa mwenzie kumwambia angalia wale watu wanavyotuzomea. Wacha wakuzomee, wacha wakushangae kwa imani ulio nayo. Hawajui nini kinachoendelea baadaye, nini kitakachotokea baadaye. Nataka nikwambie, Mungu aweza kufanya mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu, yaliyoshindikana kwa mwanadamu. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana, ili mradi uamini kila alichosema. Kasema nini juu yako mwaka huu, unakwenda kufanyaje? Kutoboa, kupenya. Fata nini? Fata nini? Utakula mema ya nchi mpaka mwisho wa uzima wako ukiwa katika mwili. Wanadamu kazi yao ni kutushangaa. Wanadamu kazi yao ni kutusema.
Walokole hawa wajinga wanaacha kazi, wanaenda kwenye ibada. Wenzetu wana swala tano, wanafunga maduka, wanakimbilia msikitini. Mbona hawasemi? Utasikia zana saa 7 kasoro, akisikia Rwakibaro mbio anafunga na duka. Hata kama ulikuja na burungutu la milioni 10 hazipokei. Mlokole sasa anasema huu ndio muujiza sasa, hata kazini nani, hata kanisani nisiende, kwanza niokote. Wewe utapigwa. Siache mwambie kama Bwana ndiye amezileta kwa ajili yangu na maono yangu na huduma yangu na biashara yangu, atakushikilia hapo hapo mpaka nirudi. Unakuja unapiga sala zako, unarudi unafungua na unapokea mtaji wako. Wenzetu wanatii kwa sababu wamelazimika kutii sheria. Sisi tunaongozwa na Roho, na neno la Mungu linasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Asiyeongozwa na Roho huyo sio wa Mungu. Ukiongozwa na elimu yako, ukaongozwa na sheria, ukaongozwa na mapokeo, huwezi kuona kutoboa, huwezi kupenya. Hamjaelewa? Hamjaelewa? Haleluya. Wana wa Israeli, jeshi la Bwana, wakati hao watu wako huku wanawazomea, wanawashangaa. Joshua anajua alichoambiwa, na hawa walichoambiwa ndicho wanachokisikia. Wewe ni nini ulichoambiwa toka Januari inaanza? Je, unakisikia? Je, kinasema? Hamjaelewa. Kile ulichokisikia, je, kinasema ndani yako? Na kama kinasema, maana yake kitakuwa endelevu kukufikisha kula ambako Mungu anakusudia ufike. Utafika tu, utatoboa tu, utapenya tu, kama utasikia sauti ya kile ulichosikia. Nataka uwe msikivu sana na uwe mtulivu sana wa moyoni, wa kutafakari na kuchanganua mambo ambayo Mungu ameyasema. Hapa ndipo utakapokuona mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa hayaji kwa sababu ya harakati. Harakati ni nzuri, lakini je, Mungu anahusika kwenye hizo harakati zako? Tunafanya biashara, je, tumesikia sauti ya Mungu tufanye hicho? Tunalima, je, tumesikia sauti kwamba lima? Usifate mkumbo, usifate. Sikiliza Mungu amesema nini, ametoa maelekezo gani ili uizunguke Yeriko yako. Siku ya saba umeambiwa uzunguke mara ngapi? Mara ngapi? Mara saba. Kitu gani kilichotokea? Walipotii yale maelekezo, watu ambao walikuwa juu wanawazomea, wanawacheka, wakashangaa ukuta unazama. Hakuna aliyechimba mtaro kuuzamisha, walizama wakafukiwa. Ukienda ule mstari wa 31 unasema hivi: lakini Rahabu aliyekuwa kahaba aliokoka, yeye na nyumba yako na wale waliomuasi Mungu wa nyumbani kwake. Kwa nini kilisalia kipande cha nyumba ya Rahabu na ukoo wake, ingawa walikuwa wamemuasi nani? Wewe unaweza ukawa sababisho la familia yako kutoboa. Usije ukasema kwa sababu mimi nimeokoka, nimeambiwa kutoboa, nitatoboa peke yangu, na wa nyumbani mwako. Aya. Mungu hawezi kukuacha akawaacha watu wa nyumbani mwako, akamwacha mume wako hata kama ni mkorofi, baada atakula mema ya nchi kupitia wewe uliyetii sauti ya Bwana. Kupona kwao itategemea na wewe na connection yako pamoja na wao.
Rahabu alikuwa anaitwa kahaba. Na wakati Joshua na wale wapelelezi wengine wanataka kuondoka, yule mwanamke akawaambia hivi, mniwekee kiapo, tufanye agano ili mnapokuja kwenye nchi hii, mimi na baba yangu na nyumba yangu tusife, mtuache hai. Na wale wapelelezi hawakuwa waongo, walikubali kusikiliza sauti ya yule mama. Wakamwambia, sasa dirisha hili ninalowapitishia nitafunga kamba nyekundu, ili mtakapofika kwenye mji mtaona alama ya wanasema alama ya uaminifu, kwamba tulifanya agano mimi na wewe. Kwa hivyo ukiona ile alama nyekundu, msidhuru nyumba yetu, mtuache hai. Lakini nataka nikwambie, njia za Mungu hazichunguziki na akili za Mungu hazichunguziki. Israeli hawakuenda kuangalia ile alama walioweka. Ni Mungu aliyefanya muujiza kubakiza kipande cha nyumba ya Rahabu na baba yake. Mungu atakusamehe na kukuponya pamoja na yote uliyoyafanya, lakini kwa sababu wewe ni mtii wa sauti ya Mungu na neno lake, na unaamini kila alichokuwa amesema ukakiishi, utaokoa watu wa nyumbani mwako, utaliokoa taifa la Tanzania. Ni kweli Tanzania ni nchi sasa hivi iko kwenye myumbo mkubwa sana. Tunaweza kusema Tanzania uchumi sasa hivi unatengama, bado tuna madeni makubwa sana kuliko nafikiri nchi zingine. Pamoja na hayo madeni tunayodaiwa, bado tutasurvive. Walioko kwenye imani ya kweli watasurvive. Makampuni mengi yatafilisika, biashara nyingi zitaanguka, hata serikali zingine zitaanguka, lakini wale walioko katika Mungu wa kweli watapona. Watafanyaje? Watapona. Rahabu, nasema Rahabu alikuwa anajulikana kwa tabia ya ukahaba, lakini siku alipowaokoa wana wa Israeli wakaingia kwenye nyumba yake, wakapeleleza nchi ya Kanaani, huyu mama hakuhesabika kuwa kahaba tena. Alihesabika kama mtu wa Mungu aliyefanya kazi ya Mungu pasipo yeye kujua. Maana Mungu aliweka moyoni mwake roho ya ukarimu na tabia ya ukarimu ambayo mwanzoni watu hawakuiona, walijua anafanya biashara ya ngono. Tabia yako uliyo nayo leo inaweza ikachangia kuharibu maisha yako na jina lako, lakini Mungu anaweza akabadilisha tabia yako akakutumia kwa namna nyingine, ukafanya jambo moja likaokoa maisha yako, likaokoa ndugu zako. Mungu ana historia na mambo yako ya nyuma. Mungu anaangalia kila alichokiweka ndani yako, kila alichosema leo ndicho ukatii ukafanya, anaenda kujitukuza. Nilikuwa nawaambia hivi, Mungu na watumishi wake yeye ndiye anawajua. Kuna siku moja Daudi aliua. Nakumbuka Daudi aliua tena kwa sababu ya mwanamke tu, akamuua mume wake, alikuwa askari. Mungu akamwambia hivi, wewe utanijengea nyumba kwa sababu mikono yako imejaa nini? Lakini ukija kuangalia kule mbele, Mungu anamuita Daudi rafiki, kipenzi cha Mungu, si ndio? Mtu kaua, kachukua mke wa mtu, kamua Goliati, kamwaga damu. Ukienda mbele asema Daudi kipenzi cha nani?
Njia za Mungu hazitafutikaniki, akili za Mungu hazichunguziki. Wacha watu wakupime, wacha watu wazungumze historia yako, wacha watu wakuseme wanavyosema. Anayejua, anayekujua ni nani? Mungu. Yeremia, ukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, anasema kabla sijakuumba nalikujua, na kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nikakuweka uwe nabii wa nini? Wa mataifa. Yeremia akasema, Bwana Mungu, mimi ni mtoto. Mungu akamwambia, wewe sio mtoto, nakupa kazi sasa. Pamoja na udogo wako na utoto wako, unaenda kung'oa, kubomoa, kuangamiza, kuharibu. Kazi zote za ufalme wa giza ninakwambia wewe ukazifanye, na mwisho ukajenge na kupanda ufalme wa Mungu kwenye maisha ya watu hawa ambao wanaonekana hawataki kunisikia, lakini wewe bomoa. Na leo tutabomoa kazi hizo. Ngome za Yeriko zitabomoka. Ngome za Yeriko tutazing'oa. Ngome za Yeriko tutaziharibu. Ngome za Yeriko tutaziangamiza. Tutajenga, tutapanda. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, Mungu hayuko kama Wakatoliki walivyokuwa wanatufundisha. Mungu hayuko kama Waswedish walivyotufundisha. Mungu hayuko kama Wamarekani wa TAG walivyotufundisha. Hapana. Mungu ni Mungu aitwaye Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lake, asiyeangalia makosa wala asiyehesabu makosa. Kwa mkono wa Kristo Yesu, huduma ya neema ya kweli na uzima ilikuja kwa mkono wake, tukafanywa kuwa huru, kuwa vyombo vyake vitakatifu, tukafanywa kuwa watakatifu, si kwa sababu ya nguvu wala elimu wala mapokeo wala chochote, lakini alituzaa kwa mara ya pili kwa kupenda kwake, wala si kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya damu. Akatuhesabia haki kwa njia ya imani. Tulipolikubali jina la mwana wa Mungu, leo tunatembea tukiwa na mamlaka. Akasema, tazama nimewapa mamlaka juu ya nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Chochote kile kitakachoinuka mwaka huu lazima kisalimu amri chini ya miguu yako. Magonjwa yasalimu. Aya. Nakwambia hivi, hutaishiwa, hutalala njaa. Aya. Hutalazwa. Atalazwa mwanamke mjamzito anayekwenda leba, sio wewe ulazwe hospitali. Sema nakataa kulazwa hospitali kwa aya. Ngoja nikwambie, sikiliza, miguu yako, sema miguu yangu, kinywa changu, nitakayoyanena, nitakayoyatamka, nitakayoyatabiri yatatokea. Na nikianza kutembea, anguko la adui litakuwa kubwa mno. Anguko la maadui na matesi na watesi wangu litakuwa kubwa mno. Yeyote yule anayekupigia mahesabu kwamba utashindwa, wewe umeanzisha shule sasa, watasema ngoja tuone kama imemshinda huyu, na yeye amekuja anajitia kimbelembele. Hautaanguka, na wala biashara yako haitaanguka, kazi yako haitaanguka. Watakuharibia, lakini nataka nikuambie, Mungu mtengenezaji mambo mapya, mtaalamu wa mwanzo mpya, yuko tayari kuanzisha, kwenda pamoja na wewe kuhakikisha kila kitu kinaenda, kila kitu kinafika, kila kitu kinatimia, ndoto zako zinatimia, maono yako yanatimia. Mwache aitwe Mungu. Mwache aitwe Mungu. Nataka leo akili yako ambayo imefika ukomo, huwezi kuona wala huwezi kutambua, uanze kuona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Pala atabadilisha kutokuwezekana iwe kuwezekana. Atabadilisha magumu yawe mepesi, yawe marahisi, na hakuna jambo gumu lolote la kumshinda. Na kwa kuwa nasema hakuna lisilowezekana kwake, nataka uone huyu Mungu ninayekufundisha, Ukilala njaa, njoo nyumbani kwangu nikulishe mwaka mzima, ila usimwache mume wako, maana sina mahala pa kukulaza, lakini chakula naweza nikakulisha. Ukiona imeshindikana, njoo niambie sasa, mimi naacha imani ulionifundisha, nenda kwenye imani nyingine, kajaribu. Lakini amini, amini, kwa imani ngome ya Yeriko ilifanyaje? Leo hazijaanguka, zimeanguka. Wakati watu wanahangaika, wanakimbizana na maisha, usikimbizane na maisha. Wacha maisha yajisumbukie yenyewe, wacha kesho ijisumbukie yenyewe. Wewe muangalie huyu aliyekupa mamlaka ndani yako ya kusema maneno yatakayotimia, ya kusababisha yale yasiyokuwepo yawepo. Ngome ya Yeriko ilikuwa imejengwa madhubuti. Hata wale wananchi wa Yeriko walikuwa wanajivunia ngome yao kubwa. Watu watajivunia magari yao, watu watajivunia pesa zao, watu watajivunia vyeo vyao na madaraka yao. Mbele za wana wa Mungu, kishindo cha miguu yao kitakapopita mahali hapo ambako watu wanajivunia hicho walicho Mungu ndani yao, vitu vyote vitaporomoka, vitaanguka. Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe. Mungu anataka ajitukuze Tanzania kupitia wewe. Sio siasa. Siasa wache wanasiasa wacheze michezo yao, wadanganye, watoe ahadi za uongo, lakini sisi Mungu wetu hadanganyi wala hadanganyiki. Sijasikia. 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 Nimekwambia hivi. Nimekwambia hivi. Kama unakumbuka, kila unachokiona kinaendelea, kila unachokiona au unachokisikia kinafanyika Tanzania, usije ukafikiri ndicho kitakachoendelea. Hamjaelewa. Kila unachokiona au unachokisikia ukadhani ndicho kitakachoendelea, sicho kitakachoendelea. Mungu atabadilisha, ataleta vitu vingine tofauti na vile ambavyo wanadamu wanafikiria. Ayayayaya. Hehe, hamjaona. Nataka niseme tena, yale unayoyaona leo na yale unayoyasikia leo, usidhani ndiyo hayo yatakayotokea. Ni kile ambacho Mungu amesema ndicho kitakachotokea. Atabadilisha. Narudia, atabadilisha. Atafanyaje? Maana watu tunaenda kwenye dira na mawazo ya watu na maono ya, lakini amesema hivi, kusudi lake halitazuiliwa wala shauri lake halitatanguliwa, bali mashauri yake ndiyo yatakayosimama. Leo juu ya Tanzania ni kitu gani ambacho Mungu anaenda kukifanya? We hujui, hata mimi sijui, lakini nasikia sauti kwamba Mungu anaenda kubadilisha mawazo ya wanadamu, njia za wanadamu, mipango ya wanadamu, ataigeuza, atapindua meza. Anasema, tazama, mimi ndiye nifanyaye mwanzo, mimi ndiye nifanyaye mambo mapya. Atakayeamini njia zangu na kuzielewa ndiye atakayeyaona hayo mambo mapya. Wana wa Yeriko walikuwa hawajui Mungu anaenda kufanya nini. Hawakujua. Walibaki kuzomea, walibaki kusema, walibaki kucheka, wanaokushangaa. Na pengine na wewe wanakushangaa. Siku ya kwanza ulitoka hapa na mshumaa wako, wengi wakaanza kuzomea. Hawajakuzomea.
Pengine uliingia na kamshumaa kako kanawaka, sema hawa nao hawa wanakuja na mamioto. Unajua maana ya mshumaa wewe? Wewe nisiseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ule ukuta wa Yeriko ulikuwa imara, mgumu na ulishindwa kuvunjika? Hata nyakati za vita walijaribu kuubomoa, hawakubomoa. Lakini kwa nini Mungu aliposema alafu jeshi la Bwana likatii, kwa nini ulikubali kuanguka? Nidhamu. Ni nini? Nidhamu ya jeshi lolote. Jeshi lolote lenye nidhamu ndio linaloshindaga vita. Timu yoyote yenye nidhamu ndio inayoshinda mashindano. Mchezaji na mwanariadha mwenye nidhamu ndiye anayeshinda na kupata tuzo. Wewe ni mambo gani ambayo utayafanya kwa kipaumbele chako ili uweze kutoboa? Wanaofanya kazi kwenye vyombo vya dola wanajua. Wanajua. Hakuna kitu kinachomfanya mtu apande ngazi kwenye madaraka au cheo au ngazi ya mshahara kama nidhamu. Warokole wengi hawana nidhamu. Hakuna watu wabaya duniani kama warokole, kwa sababu wao wanajihesabia haki kwa kila jambo. Walipojua kufunga na kuomba, basi asiyefunga ni mtenda dhambi. Hawanywi pombe, lakini ni walevi wa kupindukia, ni walafi wa kupindukia, ingawa wanasema wanafunga. Mungu ametupa kiasi. Kama hujui kiasi, inaitwa self control. Walikuwa wanapenda kuongea hata kitu ambacho hakijui. Mimi nilipoanza kuhubiri pale redioni, wachungaji wengi walikuwa wanasema hivi, yule mtu kabisa ni wa kuzimu. Eti mimi ni wa kuzimu. Lakini wananisikiliza. Unasikilizaje mahubiri ya mtu wa kuzimu? Unawezaje kuyasikiliza mahubiri ya mtu wa kuzimu? Unawezaje? Wakasema anahubiria kwenye pazia. Sasa watu wakasema ngoja tukamuone huyu mtu anayehubiria kwenye pazia. Walipofika pale walikuta Bwana anatenda kazi. Wakaanza kusema, mbona mchungaji alikuwa anasema anahubiria kwenye pazia, mbona tunamuona alafu kijana kijana. Ukifanya hivi mkono watu wanagaragara. Hii nguvu ya wapi? Hivi kuna pazia hapa? Kuna pazia? Usiseme jambo ambalo hujui. Usitie chumvi ambayo mama ameshaweka, ameshaunga mboga, alafu na wewe unafika unaongezea kwako. Kuwa makini sana na maneno yako. Dunia hii imeanguka kwa sababu ya maneno. Wanawake wengi wamevunja ndoa kwa sababu ya maneno. Wanaongea. Mtu anayeongea sana muepuke. Muogope kuliko hata shetani. Bora hata shetani ana sura nzuri kuliko wewe muongo, lakini umeokoka. Nasema unampongeza shetani. Kama asingekuwa shetani ungefika hapa? Nakuuliza, kama sio shetani ungefika? Sasa alikupiga akakugaragaza. Mwisho umekuja hapa sasa hivi hata kasura kanalipa. Hebu chukua kioo sasa hivi jiangalie. Kwa kweli sura ilikuwa kama umekanyagwa na buti la jeshi. Sasa hivi angalau kasura kanalipa. Ulipi unalipa. Magonjwa yaliyokuwa yamekugaragaza wewe. Si ulikuwa umegaragazwa wewe? Unatembea kuliko hata bibi kizee. Sasa hivi unatembea unanesa. Mama tinginya. Uko sawa. Mume wako akikuangalia na kushangaa. Hivi zamani mbona ulikuwa ufanane hivyo? Sema ni Yesu amenitengeneza. Utii wako ndio utakutengeneza. Na hakuna mzee kwa Yesu. Hakuna nini? Anasema hakuna aliye mzee Wala aliye kikongwe, wala aliye mgonjwa, wala aliye tasa, wala mwenye kuharibu mimba, bali wote ni vijana. Bwana akapulizia pumzi ya uhai. Ulikuwa mifupa. Alipewa mtu mmoja Ezekiel, akaiambia mifupa, nataka uwe hai, nataka upate kuishi. Na mimi nakwambia wewe upate kuishi, hata kama ni mifupa mikavu, Bwana atakufufua na kukuisha upya. Watu waanze kukushangaa, ni siri gani ulionayo? Mwambie ni Yesu aliyenifanya kwa uzima wa milele, aliyoniongezea wingi wa siku, aliyenikarabati akanifanya kuwa kijana kwa upya. Akili yako iwe mpya, mawazo yako yawe mapya. Tunavunja fikra na mawazo yaliyoko kwenye ngome ya kichwa.